Tatizo la bajeti linafanya tusiweze kuwafikia wahanga wa tatizo la usafirishaji wa haramu wa binadamu. Hilo ndio tatizo kubwa, lakini tatizo jingine kwa jamii ni kwamba ni uelewa. Watu wengi wanaichanganya tatizo la usafirishaji haramu wa binadamu na wahamiaji haramu kama ambao wamekuwa wakipitishwa hapa nchini wakipelekwa Afrika Kusini. Haya ni mambo mawili tofauti. Usafirishaji haramu wa binadamu ni tofauti na ule wa usafirishaji wa nani wa wahamiaji. Wale ni wanakuwa wamesafirishwa kwa hiari yao, hata hela za kusafiri pia wanakuwa wamewalipa wanaowasafirisha kwenda huko ambako wanataka kwenda. Kama mlivyosikia katika hotuba niliyoitoa ni kwamba kijinai ni kosa ni ya tatu, usafirishaji wa binadamu ni liko namba tatu katika makosa ya makubwa ya kimataifa. La kwanza likiwa ni silaha, la pili ni nani ni kuna silaha, alafu kuna nani biashara ya nani madawa ya kulevya.
Na hali hapa nchini, hali iko vipi kwa hapa nchini swala la usafirishaji wa binadamu? Na uligusia pale kuna kesi, kuna watu ambao wameokolewa. Tunaona namba ni chache toka 2016 mpaka sasa hivi. Kwa nini imekuwa hivi?
Hatuna nani takwimu sahihi, lakini ukubwa wa tatizo ni kwamba kwa kuwa ni biashara ambayo inafanywa kwa siri kubwa, na watu wanaojitokeza au ambao wanabainika kufanya kuendeleza hili tatizo, inakuwa ni vigumu sana kuwapata mpaka vyombo vya sheria vinapowagundua. Ni kwamba takwimu zinawezekana zisionekane kuwa ni hali zile halisi katika uhalifu.